Mama Luno, karibu sana.
Asante sana.
Tupitishe kidogo kwenye safari yako. Nafahamu sio kitu rahisi, na pia ili kuchukua muda gani kugundua kwamba mtoto uliye naye ana hali ya Down syndrome?
Yeah, kwa kifupi safari ilikuwa sio nyepesi. Faida niliyopata mimi compare na wengine ni kwamba mimi nilijifungulia kwenye hospitali kubwa ambapo kuna daktari bingwa watoto.
Aha.
Kwa hiyo siku ile ile aliyozaliwa aliweza kumtambua. Na bahati alipokuwa anaongea nilimsikia. Kwa hiyo niliambia naomba nitoe wasiwasi, kwa nini mmekuwa mkirudia rudia kumkagua huyu mtoto, ana shida gani? Na nikamwambia niko tayari kupokea chochote. Na alikuwa ni mtoto wa pili, kwa hiyo ni mzoefu kidogo kwa watoto kuzaliwa. Kwa hiyo ilikuwa sio kitu kipya, sikuwa na excitement kama zamani. Mtoto wa kwanza unakuwa excited, unasahau hadi kufuatilia daktari anasema nini. Lakini ile nilikuwa namsikiliza daktari na akawa anaongea, na hata kipindi cha ujauzito daktari alikuwa kila siku ananisisitiza, hakikisha umekuja kujifungulia hapa. Hakikisha, kwa sababu kwanza yeye kitu cha kwanza alikuwa anaona uzito ni mkubwa sana wa mtoto. Sema anakuwa kwa kasi sana na inabidi tuje, kama itakuwa inaendelea hivi basi tutafanya upasuaji. So siku hiyo nimeenda kwenye treatment ya kawaida tu, kwenye kliniki ya kawaida. Nikapata ule uchungu, nikajifungua. Daktari akawa anamwangalia sana. Ndio nilipomuuliza kwamba daktari, vipi kuhusu mtoto? Akasema kuna tatizo kidogo lakini sio baya. Baadaye asubuhi tumeruhusiwa, wakati tunachoma zile kinga, akaniambia mtoto ana hali ya Down syndrome. Alinitajia jina moja ambalo lilikuwa linatumika la zamani, walikuwa wanaita Mongolian. Akaniambia ni jamii, yani wana hali fulani kama Mongolian. Sasa lile neno liliniumiza kichwa. Nikaanza kufikiria, baadaye ndo akaniambia ni Down syndrome. Akanieleza inavyotokea baadaye. Sasa kufika nyumbani nikaficha. So unajua alikuwepo mama mkwe, sijui mawifi, ndugu zangu, nikaficha kama ana hali hiyo. Bado nikawa sijataka kukubali. Baada ya kama miezi mitatu akaanza kupata complications za kupumua. Kwa hiyo tulivyoenda tukaenda kwa daktari tena mwingine, akaenda akamwangalia akasema, mbona mtoto ana shida? Mligundua hii shida? Mimi kwa sababu tulikuwa tumeenda na baba yake sikusema. Sijagundua, ndio yule daktari akatuambia. Hii ni Down syndrome. Ndipo nilikuwa ni tayari nimeshaanza kujicancel kichwani kwamba nitabeba. Kwa hiyo kidogo huwa inaleta mvutano ndani sasa ya familia, ni wewe, ni wewe. Kutokana na daktari alivyotuelezea kwamba nyingine inakuwa ni genetic, inatembea kutoka kizazi na kizazi, nyingine inatokea ni kama bahati mbaya tu wakati wa mgawanyiko wa seli.
Ile hali ya kuficha ilikuathiri vipi? Kwa sababu kukaa na siri kama hiyo na mtoto unamuona, nafahamu sio rahisi, sivyo?
Kwanza nilipata high blood pressure.
Pole sana.
Nijikuta moyo unashindwa kuhold, nikikaa pembeni nalia peke yangu. Na huwezi kumueleza mtu yoyote kwa sababu kitu kama hicho unaona watanicheka. Afu zamani make amezaliwa mwaka 2006. Bado jamii ilikuwa bado haielewi. Kwa hiyo ukizaa huyu mtoto tu kama una gari tayari wanajua umeshafanya mambo yako, umefanya utajiri, ndio unatumia akili yake kufanya utajiri. So na hata taarifa zaidi za kupata jinsi ya kuwahudumia na nini zilikuwa ni chache sana. Hatukuwa na mitandao ya kijamii kama hivi sasa hivi, ukitafuta tu taarifa zao unapata za kutosha.
Mumeo umepokea naye taarifa mkiwa kliniki. Huenda kwake ilikuwa rahisi kwa sababu mlikuwa mbele ya daktari. Familia wengine, ndugu kama unavyosema, mawifi, mashangazi, wakwe, baada ya kujua walipokeaje?
Hatukutaka wajue, ila haifichiki hii hali. Kwa sababu kwanza alikuwa kila zile hatua za ukuaji zilikuwa nyuma. Kutembea, kukaa, na alikuwa mlaini kiasi kwamba akijikunja hivi, yani nusu ya mwili wake anaweza kisogo kikagonga mgongo. Yani mlaini afu kibonge. Kwa hata kumbeba inabidi umbebe ukicontrol shingo. Shingo yake haijakuwa haijakaza. Mlaini sana, yani ni mtoto ambao alikuwa yani hata anaweza kakajikunja utafikiri mpira.
I see.
Sasa ile kitu ile ndo anatafutia mahali. Hata ndugu wengine walikuwa wanakuja wanaongea, wanakaa kimya, wanaenda kuongelea pembeni. Mume naye kuna kipindi ilikuwa imefikia kipindi mpaka kama anataka kuamini labda kuna vitu mimi nilifanya. No. So,
Ulizuia vipi hiyo hali?
Ni ngumu kwa sababu kila mtu ana mapokezi yake anayopokea.
Kabisa.
Yeye alikuwa amekazania ile ya kurithi kwamba huyu atakuwa amerithi kwenu, kwetu hatuna. Ndio hiyo shida iliyokuwa ina nani. Sasa unabaki mnavumilia, lakini kafikia pindi akakaa kimya tu, kaona tu kama kuna kaubaguzi fulani. Pakitokea pana katrip kutoka anamwacha. Sasa bahati mbaya mtoto ndo anampenda kuliko watu wote.
I see.
Tamwona anamwacha tu. Ah, huyo hawezi, kwa sababu pia alikuwa anajisaidia kwenye nguo. Na katika miaka hiyo, miaka 4 baadaye nikapata mdogo wake. Mdogo wake akawa anakuwa zaidi ya yeye. Yaani zile milestone zilikuwa very, kwa sababu alivyofikisha miezi 7 tu akaanza kutembea. Kwa hiyo lakini ndo alikuja kumactivate sana huyu mpaka wakaanza kuwa kama wanakuwa pamoja.
Pamoja.
Yeah.
Ilimchukua muda gani kukubali kabisa?
Muda. Bado mpaka sasa hivi bado kuna kama kubali kubali yani, kwa sababu kwa sasa hivi hatuko pamoja.
Aha. Sasa kama mama, nafahamu hiyo ni changamoto kabisa. Unahakikisha vipi unakuwa mstahimilivu na bado unaendelea kusimamia familia? Maana ukimwona Lulu anapendeza.
Ni kweli, yani nashukuru wamama wengi sana kwa sababu pia hata mimi nina center wanaopambana sana, naona ni akina mama, kwa sababu na mama ndio daraja, mama ndio kila kitu. Sasa we mama, na wewe ukianza kufuata haya mambo ya wengine unatokaje? Utaachaje? Utaacha familia isambaratike kwa sababu ya mtu mmoja? Alafu sisi kama mama, nafikiri kuingia kule kwenye kale kachumba kadogo leba, kuna kitu fani tunafunzwa kwamba pale ilikuwa ni kifo, ufe wewe au afe yeye. Sasa wote tumepona. Kwa hiyo nafikiri kitendo cha kwenda kule kinatufanya kuwa na moyo wa kustahimili chochote. Na kwa kweli kwa ustahimilivu huo ndio unaona unavuna matunda kama kaka sasa hivi anafikisha mwezi wa 5 tunatimiza miaka 20.
I say.
Kwa hiyo sio safari ndogo.
Ameshakuwa mkaka.
Kaka mkubwa tunataka kuoa, si ndio?
Hongera sana.
Asante.
I say.
Kwa hiyo ni sio safari ndogo, ina mengi kutokana na changamoto pia wanazopitia. Tulianza kwanza tunahisi ana matundu kwenye moyo, tukaanza clinic, na by then ilikuwa ni shida mpaka tulikuwa tunaenda KCMC Moshi. Haya, tukapata hana shida. Ikaja pia huo wana changamoto kwenye mfumo wa chakula. Akawa kuna kipindi akishiba sana unashangaa ametapika kama kilivyo au kingine kimetoka bila taarifa, kwa sababu ana misuli laini, wanasema ni poor muscle tone. Kwa ikaja hivyo. Sasa kuna wengine tena wanapata sana zile nini hernia. Yeye alipata inaitwa aina fulani ya hernia, epigastric hernia, ambayo imejirudia mara mbili. Kwa hiyo tukawa tuna operation mbili tofauti.
I say.
Kuna mtoto ambaye tunazo anapata 5. Kwa hiyo yeye ni 2. Na pia unaona kuna ni kamwili kake kamenoga, sio kama amerithi kwa mama, lakini ni mara nyingi wanakuwa wanapata hiyo hali ya nani kutokana na mmeng'enyo wa chakula unakuwa sio mzuri kwenye maisha yao. Sasa ndio unakuta wengi ni wana mwili mkubwa na hata hajui kutambua kwamba akashiba au hajashiba. Kama hujaweza kumfanyia portion ile kwamba hiki chakula basi, yeye anakula tu.
I see.
Kwa hiyo yeye hajui kushiba sana sana, wanashangaa anakula anatapika. Ndio unagundua hii ni sahani ya pili huyu mtu anamalizia.
Ah.
So huwa hajui mpaka sisi huwa tunafanyia ile portioning.
Eh.
Sasa na saa zingine usiku kwa sababu tuko center, anajifanya anaenda kunywa maji jikoni.
Mm.
Sasa alikuwa kumbe anaenda kupitia zile leftovers anakula.
Eh. Aha.
Kwa hiyo ni wajanja.
Ni kwamba hali hiyo inawafanya wasikie njaa sana.
Hajui, nahisi hajui ile hali ya njaa.
Ah, hajui kama kuna njaa.
Yeye akiona chakula kwa sababu mnaweza mkasafiri, naambia una njaa? Ah ah, shashiba. Sishibi, huwa hawezi, matamshi kidogo yana shida.
Mm, mm.
Anakwambia sishibi. Sishibi na maana nimeshiba.
Hajashiba. Ah.
Sasa sishibi, kumbe ana njaa. Sasa pale atakapo kile chakula kile atakila kwa kasi, na ukimpa kingine anakula.
Mhm. Ah.
Yani kama hujampangia ile ratiba basi atakula tu, hana hata wasiwasi.
Ni yeye ndo alikuhamasisha kuanzisha chuo cha ufundi watu wenye mahitaji maalum.
Mfundi ndio kabisa. Na ndiye.
Ilikuwaje?
Nilivyoona kulikuwa kuna shida sana ya shule. Tulikuwa tunapata elimu shule chache sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumtoa nyumbani mpaka huko ikafika kipindi nikashindwa, na gharama za uendeshaji zilikuwa kubwa.
Mm.
Kwa sababu kutokana na stress nilizokuwa nimekandamizwa nazo muda mrefu, na unajua usishindane na matatizo. Mimi nilikuwa nashindana na matatizo.
Kabisa. Mm.
Mpaka nikaja kugundulika nina kansa nikiwa na umri mdogo sana, miaka 39.
Mm. Pole.
Ya, kwa hiyo baada ya kuwa nahutubia sana tibiwa kansa, nikashindwa kumudu gharama za shule ambayo ilikuwa ni expensive kidogo.
Mm. Mm.
Shule zao ni gharama. Sasa nikabidi nikae nyumbani niwe mwalimu.
Mm. Mm.
Nikapoteza kazi kutokana na kwamba unajua kansa ni ugonjwa wa muda mrefu, hata mwajiri anachoka kukusubiri.
Mm. Mm. Ulikuwa unafanya kazi gani?
Nilikuwa nafanya kwenye private tu ya kuajiriwa.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni microfinance.
Aha.
So nikawa ni ngumu sana kwamba uende kule nafasi yako wewe mara wiki tatu umelala hospitali uko kwenye kimo, unarudi tena kimo, na safari yangu ilikuwa ndefu, choma kimo 12, mizunguko 12.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni safari kama cha miezi 7 hivi.
Mm. I see.
Bado kuja mionzi, zote ni safari ambazo zilikuwa zinachukua muda, na mwajiri wa private ni ngumu.
Mm.
Anakuendelea kukupa mshahara nusu, lakini unaona kabisa haiko sawa.
Mm.
Kwa hiyo kitendo cha kukaa nyumbani ndio nilipogundua kwamba wana vipaji vingi. Alikuwa anajua kupika keki, tulikuwa tunatengeneza sabuni, tunatengeneza mafuta ya kupaka, chakula tunapika.
Mm.
Nikaanza kumfundisha skills sasa za muda, ndio baadaye ikabidi nianze kujisomea somea sasa jinsi ya kudili nayo. Nikaona kumbe hawa tunaweza tukafanya kazi za ufundi. Ndio maana nikafungua chuo cha ufundi na kituo chetu kinaitwa SALT, ni Strategic Alternative Learning Techniques, Mbezi Makabe.
Mm. Mm. Kiko wapi? Ah.
Kwa hiyo tunafanya njia mbadala za kiufundi, tunawafundisha, na sio kwamba atajua ule mstari mzima wa ufundi.
Mm.
Unakuta kuna watoto wengine ni ma expert kwenye kupanga tu dozen za vitu, wengine kubandika tu sticker, wengine labda kuchanganya, wengine very smart kwenye vipimo.
Mm. Ah. Ah. Ndio maana ameniambia atanipikia keki.
Kwa hiyo anapika keki, anajua huyu anajua vitu vingi, anajua product 9, anajua keki, anajua batiki, anajua mishumaa, anajua sabuni, ila lazima umwekee vitu vile avione.
Ah, birthday yangu kesho uniletee keki. Ah. Mm. Mm.
Labda mpaka awe amezoea sana aone texture ni ile. Ila ukibadilisha tu, kwa mfano tunapata shida kwenye sabuni za maji, kuna raw material moja inaitwa Siles.
Mm.
Kuna nyingine inakuja ikiwa nyekundu, kuna nyingine nyeupe.
Mm. Mm.
Sasa ile nyekundu yeye haitambui, anakwambia umekosea.
Mm.
Kwa hiyo tukiona tumebadilika rangi, sisi tunachanganya kabisa, yeye wanakuja kwenye packaging tu.
Mm. I see.
Kwa hiyo kwa sababu ukibadilisha tu rangi, hata keki yeye amezoea anapika plain, ukiweka chocolate haitambui kama ni keki, na kama umezubaa utakuta amemwaga ile dough kwenye dustbin, sababu hajaielewa.
Mm. Mm. I see. Daktari, nakuja kwako kwa tumesikia story ya mama. Down syndrome mtu akisikia tu kwa tafsiri rahisi ni nini?
Okay. Down syndrome tunaweza tukasema ni layman language. Tunaweza tukasema kwamba ile down kama down hivyo hivyo vitu vinakuwa chini, layman language kabisa, ambayo most inakuwa delayment ya kila stage.
Mm. Mm.
Mtoto akizaliwa na delayment ya kila kitu tofauti na mtoto wa kawaida.
Mm.
Ijapokuwa mwanzoni watu walikuwa wanachanganya kwa sababu mama anakuwa hajui, anachanganya CP wale cerebral palsy pamoja na Down syndrome.
Mm.
Lakini kama mama alivyosema, anayejifungulia hospitali anakuwa kwenye advantage kubwa kuliko aliyejifungulia nyumbani. Kwa sababu aliyejifungulia nyumbani anakuja kujua vitu pale ambapo anaona kwamba labda miezi 4 mtoto hajakomaa shingo, ndo anaanza kustuka.
Mm. Mm.
Lakini huyu aliyejifungulia hospitali anapata advantage kubwa kwa sababu mtoto anakuwa anakaguliwa na madaktari.
Mm.
Yes.
Wazazi wanapaswa kufahamu nini mapema wanapopata mtoto mwenye Down syndrome?
Okay. Wazazi wanachopaswa kufahamu mapema zaidi, kwa sababu ni kama nilivyosema mara ya kwanza, down ni hiyo delayment kwanza. Moja ya changamoto ni delayment, hiyo ndo kubwa.
Mm.
Kingine pia, na hii delayment inatokea pale kama mama alivyosema ni cell division. Kwa cell division zinavyokuwa zina split, kwa sababu tunategemea mtoto ambaye yuko mzima au sisi au wewe una chromosome 46, mimi na chromosome 46. Lakini wewe unavyokutana na baba au na unavyotaka kupata mtoto, baba anatoa 23 na mama anatoa 23 ili zifike 46.
Mm. Mm.
Sasa kwa chromosome inakuwa ana extra copy ambazo zinakuwa 47.
Mm. Mm.
Sasa jamii imekuwa inapata changamoto hii hapa kwamba Either kuna kitu gani kimefanyika mpaka huyu mtoto katoka hivi, au nani anashikwa juu ya hili, yeah. Lakini kama nilivyosema kwamba inakuwa ni excess ya hizo chromosome, kwamba katika cell division means kwamba imetokea kwenye cell division.
Inawezekana pia kurithi kama alivyosema mama.
Wanasema kwamba ni moja ya risk factor. Ina maana kama kukiwa ni moja ya risk factor, lakini sio sababu ya moja kwa moja kusema sasa tuna Down syndrome tayari tutakuwa tunarithi. No. Ni risk factor tu.
Aha. Okay.
Yeah.
Nafahamu kwamba mtoto mwenye Down syndrome anaweza kuishi maisha ya kawaida kama tunavyomuona hapa, Luno anafurahi kabisa. Mzazi anatakiwa kuzingatia nini kuhakikisha kwamba huyu mtoto naye anaona ni sehemu ya jamii na jamii inamthamini na vipaji vyake, kama Luno anatupikia keki kabisa.
Okay.
Keki yangu nataka.
Okay, tukirudi kwa mzazi kama nilivyoelezea namna inavyosababishwa. Kwa hiyo ni swala wanasema kwamba knowledge is powerful. Kwa hiyo pale mtoto anavyozaliwa na tunagundua hiyo changamoto, ukimwambia mama po hapo au baba po hapo, kama mama alivyosema kapitia hiyo changamoto ya kwamba baba hakuelewa vizuri, wakati mwingine hata mama mwenyewe pia haelewi. Kwa hiyo hata sisi wataalamu pia inabidi ku take time kidogo. Kama mama umemwambia akitakiwa kulia alie mpaka amalize, akitakiwa kufikiria afikirie mpaka amalize. Lakini tunachosisitiza, mtoto akishazaliwa na zile saini kwamba nimeshamfanyia, nimeona zile dalili za nje, kwa sababu kuna dalili za nje zitaonekana tu obvious, wanakuwaga na hizo dalili. Nikishaona zile dalili za nje, haitoshi kusema tayari moja kwa moja huyu ni Down, kwa sababu kuna magonjwa
Eid Mubarak. Crown FM inakutakia heri ya sikukuu ya Eid el-Fitri. Eid Mubarak.
1:30. Asante sana kwa kuendelea kusalia nasi. Valentine Mohamed, na uona ujumbe wako unasema unasikiliza Crown FM ukiwa Msumbiji. Asante sana kwa kutusikiliza. Daktari, ulikuwa unasema mzazi anatakiwa kufahamu vitu gani?
Okay. Kwa mzazi anatakiwa kufuata ushauri wa wataalamu. Mfano kama hawa watoto wanazaliwa na changamoto nyingi kwa vile ni genetics, kwa hiyo atakuwa na vitu vingi haviko sawa. Mama akasema pia walikuwa wameenda KCMC kuangalia kama matatizo ya moyo nini, na most of them wanakuwa na hizo shida. Anaweza akawa na matatizo ya moyo ambayo tunaita wanakuwa na tundu la moyo, anaweza akawa pia na hypothyroidism. Mara nyingi wote, sio kwamba ni wote Down syndrome wanakuwa nazo, lakini katika 10% unaweza ukakuta 9 wana hizo zote. Kwa soon anavyozaliwa tunafanya hizo investigation. Kama mashida ya moyo tunafanya check up ya moyo, tutafanya echo. Hiyo pia tutafanya panel ya thyroidism kwa sababu hiyo huwa inapelekea na kuwa na prolonged ile homa ya manjano. Sasa huyu mtoto tusipoanza naye mapema kufanya hizo investigation ambazo ni muhimu za haraka, tunaweza tukawa tumemweka pabaya zaidi. Lakini pia tunamkanseli mama mapema zaidi kwa ajili ya kufanya hayo mazoezi tiba. Yes.
Rebecca, niambie kuhusu ugunduzi wa vipaji, kwa sababu unakaa pale center unaona, unajuaje kwamba sasa hivi Luno anaweza kupiga mziki, anaweza kutengeneza keki, anaweza kufanya batiki na vitu kama hivyo?
Naam.
Mnatambua vipi vipaji vyao?
Sisi katika senta yetu mtoto anapofika huwa tuna mwezi mzima wa kumwangalia, kumwacha huru. Kwa hiyo haingii darasa lolote. Sana sana ni tutakuwa tunaendelea tu na mazoezi kazi na mazoezi tiba, yani physiotherapy na occupational therapy, kwa sababu ya kuweza kumwezesha kumudu shughuli zake za kila siku. Mazoezi kazi ni ile kwamba ajue kazi za kupiga mswaki, kuweza kutoa hata chombo, kufua nguo yake na nini. Hivyo tunaanza. Lakini huo kuna madarasa rasmi ambayo sisi lengo letu ni kuwa na viwanda 10. Sasa hivi tumeshafikisha 5. Kwa hiyo tuna muexpose tu apite popote yani. Kwa hiyo unaanza kumuona huyu anapenda kitu fulani, japo kwenye food production Ndio tumejaza wengi kwa sababu ndugu zetu wanapenda kula. Kule hamna mtu ana kipaji. Mpaka sasa hivi huwa lile darasa tunalifanya maalum, tunatengeneza snacks, clips na tuna supply kwenye supermarket 59 so far.
Ah, okay. Ah, hongereni sana.
Yeah, kwa hiyo na wanafanya wao. Japo kwenye snacks, kwenye kumenya ni therapeutic, ni therapy. Kwamba watoto wengi sana wenye hizi changamoto hata Down syndrome, utulivu, jicho na mkono havina uhusiano, eye hand coordination very poor. Kwa hiyo ili kuimarisha akili yake iweze kuconcentrate na vitu vidogo, basi kupili kile kiazi na mkono na ile pila, maana tunatumia pila. Kwa hiyo inamfanya anakuwa na utulivu fulani. Kwa hiyo sasa ile ni zoezi, lakini sisi tunatengeneza maisha. Sasa kule huwa wengi wanaenda huko kwenye kipaji hicho, lakini vingine unaanza kumuona mtoto anapenda kitu fulani. Na unaona kabisa, kwa sababu hata usomaji wao sio wa siku moja, tunatumia muda. Unaanza kuona ndani ya huu mwezi mmoja tuliomzungusha ameweza kuwa anaweza kukunja batiki labda mikunjo miwili mitatu, basi ngoja huyu aendelee kukaa kwenye batiki.
Wote mmekiri kwamba swala la uelewa ni muhimu sana. Licha ya Rebecca kuniambia kwamba sasa hivi ukienda mtandaoni unaweza kupata taarifa nyingi tu kuhusiana na Down syndrome. Niambieni uhalisia uko ground. Jamii ina uelewa kweli wa kutosha ama bado tupo kwenye kwamba bwana huyu anataka utajiri?
Yaani kwa kweli bado, kwa sababu tunaiona, na kwa sababu mimi na center napigiwa simu huko watu kutoka vijijini wanaopata taarifa zangu. Kwa kweli bado sana tuna safari ndefu. Hata hapa hapa mjini. Mimi naitwa names pale baadhi ya majirani. Wewe mama anayefuga misukule, si yule mama afanya nini? Kwa hiyo ni kwamba bado tuna safari ndefu. Bado mno, yani tunashukuru kwamba hata siku hizi tunaweza kupata nafasi kwenye media kama hivi. Taarifa zitafika sehemu kubwa. Lakini uelewa kuhusu changamoto za ufahamu na ulemavu wa ufahamu wa Tanzania bado nafikiri inaweza tukasema tumefika asilimia 10, 15. Bado sana. Na ile aibu ya jamii kuzomea watu wenye watoto hao inafanya tuendelee hata wale wenye watoto kuwaficha.
Kabisa.
Unakuta watoto wamefichwa. Tunakutana na mambo mengi sana. Mwingine mpaka alichimbiwa shimo chini, amewekwa huko kwa sababu ya aibu ya majirani, na kuna mganga akawadanganya kwamba mikosi inasababishwa na huyu mtoto wenu, ndio maana hamuendelei.
I see.
So ndio bado tuna safari ndefu, lakini tunaamini kwa hizi kelele na hata Umoja wa Mataifa ndio maana umeitenga rasmi hii siku, inakuwa ni kesho kwa sababu ya extra chromosome tarehe 21 mwezi wa 3 ni chromosome namba 21. Ziko tatu, ziko baada ya kuwa mbili kuna ka chromosome ka ziada. Kwa hiyo ndio maana unaona ni 21 mwezi wa 3. Ndio maana ya kusherehekea hii sherehe.
Kumbe, asante kwa kutupa siri hiyo. Dr. Elizabeth, hali huwa inakuwa vipi unavyomwambia mzazi pale kwamba bwana, mtoto uliyempata, hongera kwa kupata mtoto, lakini ana hali ya Down syndrome?
Kwa kweli mapokeo huwa yanakuwa ni magumu. Yeah. Mapokeo huwa yanakuwa ni magumu, na wakati mwingine mzazi inaweza ikamchukua hata miezi 9 bado yuko kwenye denial phase, like hakubaliani na ile hali. Na kipindi sasa hata kupata ile msaada labda wale watu wa genetics au makansela wanaoshauri mambo ya genetics, kwa sababu wao wanaenda kufanya vipimo vya kuconfirm kwa kutumia genetics. Kwa hiyo inamchukua muda kidogo kukubaliana na hii hali. Na wakati mwingine ikishamfikisha huo ni muda ambao unakuwa ni mrefu sana, hata mtoto anakuwa sasa ameshachelewa yale matibabu tiba ya mapema kabisa. Yes, na wengi ukiwauliza na wenyewe wanakuambia hiyo changamoto ni kwamba jamii itamuelewaje, alafu akifikiria hali ya kiuchumi, kwa sababu ya mazoezi tiba pia yanahitaji nauli, yanahitaji kuna vitu vingi wahusika wanajua vizuri wanavyokipitia.
Ndio ile nitawaambia nini walimwengu. I say. Asanteni sana Dr. Mama, rafiki yangu pale Runo. Umeniambia kesho unakuja kuchukua keki na unakuja kunipigia mziki Jumatatu, sio?
Hawa shida tu.
Sogea kwenye mic uongee vizuri ili niwe na ushahidi. Kesho unakuja unanipikia nini?
Nitakufundisha tu.
Tumetoka kwenye kula tumekuja kwenye shule. Kwa nikija sili tena.
Nitakula tu.
Nitakula. Nitakula nini?
Msosi ugali chakula kitamu.
Chakula kitamu. Ila mimi nataka unipikie wewe.
Na batiki ya kushona unanipa?
Najua patika najua.
Utanipa? Sawa, basi mimi kesho nakuja, jiandae kunipokea. Na ujiandae kupokea simu yangu kunielekeza.
Afu ana zeo.
Simu una?
Simu alinyang'anywa.
Sasa nitafikaje? Nitakupataje?
Zeo kachukua.
Unaweza kuchukua?
Huyo Zeo ni dada mlezi wa malezi, so simu ilikuwa ina distract.
Kwa Zuu kachukua.
Wenzetu wako pure, hawanaga siri.
Basi mwambie Zuu kwamba bwana nina mgeni anakuja hapa kula keki na kutengeneza batiki.
Takuja tu.
Sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.